Shukuru sana kwako mwandishi wa habari kuja kutuangalia na sisi huku ili tupelekee taarifa zetu huko juu, kwa sababu kilio chetu kikubwa sana ni maji, tunateseka sana na maji. Ila tunamshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa kutoa huu mradi wa maji ili tufikie sisi wana Mererani. Sisi tunachosikitika ni kwamba viongozi wetu wa mitaa wametutelekeza wananchi. Wananchi tuko peke yetu, hawataki kutoa ushirikiano. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa diwani ndo aliyetoa ushirikiano kwamba wananchi anaomba tushirikiane tuweze kupata maji, kwa sababu yeye ameona kwamba hili swala ni muhimu sana wananchi tupate maji. Ndio hivyo wananchi tumeamua kujitokeza, kwa sababu maji tunakochota ni chini makorongoni kabisa huko, maji yenyewe tunayochota salama hayana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa huu mwelekeo maji tutayapata kwa wingi ya kutosha. Ndio maana tumeamua kutoka wanawake tufanye kazi wenyewe. Tunaomba barabara yetu iweze kuboreshwa, kwa sababu barabara nayo sio nzuri. Ni barabara imekuwa ni mbovu, tunashindwa namna ya kupita, kuchanganya wananchi wa huku ni wengi, wamama wajawazito wengi wanajifungulia barabarani.
Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru kama leo tunavyoona maendeleo yanaletwa hapa. Tunaendelea kushukuru serikali yetu, tunamshukuru diwani wetu, tunamshukuru rais wetu kwa kuwa maendeleo tunaona jinsi yanavyokwenda. Na hivi tunachosubiri tu ni siku ya maji ili tuje tucheze miziki badala ya kuangalia mambo mengine. Atakapofika hapa akitoka kwenye bomba, tupige miziki tu na Mererani wote, maana siku hiyo itakuwa ni sikukuu kwetu. Tangu siku nyingi tumekuwa tunapata maji korongoni kwa tabu sana. Wanadai kwamba haya maji ni ya CCM, wakati kila kitu kinachofanyika hapa Tanzania ni cha CCM. Hakuna mtu mwingine anayefanya zaidi ya rais wetu Magufuli, ambayo ndio serikali yetu kuu. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo kulingana na elimu zao, lakini mimi naona ni utoto, wakikua wataacha hiyo tabia kwa sababu hawajakuwa.
Shida ya kwanza kabisa ni maji. Sisi wanawake tunahangaika sana, tunatoka saa 9 za usiku kwa ajili ya kutafuta maji. Naiomba serikali itusaidie maji na umeme wa REA. Umeme wa REA ndio kilio changu kikubwa sana kwa mimi Lesta Emson Mlima, mkazi wa Mererani.
Mererani tatizo la maji ni kubwa.
Ndio.
Hata hivyo tunashukuru sana kwa huu mtaro mliohamasisha kwamba ujengwe huku ili yashuke maji. Tunashukuru kama yatashuka kweli na yataonekana. Lakini vinginevyo kama itakuwa hadisi basi tutavunjika moyo sana. Maana shida ya maji tunayo kubwa.
Wananchi wengi hawajajitokeza katika shughuli. Nini tatizo labda?
Labda tatizo la kisiasa labda.
Tatizo linaweza ikawa ni siasa.
Sijui, inawezekana labda yamkini.
Labda nini kifanyike sasa?
Ni kuzidi kuhamasishana tu, maana wengi labda yamkini hawajajua umuhimu wa maji.
Mererani kweli maji tuna shida, yaani wamama wanatoka asubuhi kwenye vikorongo tafuta maji, tunaacha bado hatujaamuka na watoto hawajaamuka, yaani wanapata tabu kweli. Ombi langu naomba tu serikali maji yafike haraka, na tunashukuru kama ilivyo tukumbuka hapa imetuletea maji, tunashukuru sana.
Nipo kushiriki maendeleo na wananchi wangu wa Mererani kwa ajili ya kuchimba mtaro huu ili tuweze kulaza mabomba, kwa maana kwamba wananchi wangu wa Mererani waweze kupata maji. Lakini pana changamoto kubwa ya wananchi kuweza kujitokeza kwenye maendeleo, na hili nafikiri linasababishwa na sehemu kubwa sana mambo ya kisiasa, na kama tunavyojua kwamba sasa tuko katika kipindi cha uchaguzi ambacho sasa wahamasishaji wa maendeleo kama wenyeviti, wajumbe wa serikali za mitaa tayari wana idea fulani ya kwamba sasa tunaingia kwenye hatua za uchaguzi, kitu ambacho sasa inaonesha kama ni kama amekata tamaa hata kuweza kuwashirikisha wananchi kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Ndio maana ni wananchi hawa ambao nafanya nao leo shughuli za maendeleo, na leo ni siku ya pili kwa ajili ya kuchimba mfereji. Ni mimi diwani ambaye nimejaribu kuwashirikisha angalau tuweze kuweza kupata maji katika eneo hili la Mererani. Mimi ninaomba sana wananchi, uongozi ni kipindi cha muda mfupi. Uongozi ni mchezo wa kijiti wa kuweza kupokezana leo kwangu, kesho kwa mwingine, kesho kwa nani, lakini haliwezi kuzuia kujiletea maendeleo. Maana pointi ya mwisho tunapofanya maendeleo ni ili tuweze kunufaika na maendeleo ambayo yanaletwa na serikali na sisi wenyewe. Kwa maana hiyo sasa niombe sana viongozi, kwa maana kwamba waweze kuweza kushiriki kuhamasisha wananchi tuweze kufanya maendeleo na wananchi wajitokeze, kwa sababu hili jambo ni kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe, wasiweze kufuata mihemko ya kisiasa. Siasa zinapita, lakini maendeleo ni faida kwetu sisi wote kama wananchi. Mradi huu Wa maji kama unavyojua ni mradi mkubwa sana ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, ni zaidi ya bilioni 1.3 nafikiri, ambazo sasa zimekuja kuleta maji. Nafikiri na sisi Mwakakati na Melelani ni wanufaika, na nafikiri kwa eneo hili la Melelani kama hatua hii itakamilika, naweza nikasema 70% ya maji ya wananchi wetu wa Melelani watakuwa wananufaika. Kwa maana hiyo sasa niombe sana wananchi waweze kujitokeza kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.